Naitwa Evans Joseph, ni tabibu wa tiba asili kutoka mkoa wa Mwanza. Tumekuja kwenye hili tamasha la waganga wa tiba asili kwa ajili ya kutoa huduma na kutangaza huduma zetu mbalimbali ambazo tuko nazo. Nahusika na huduma ya tiba asili kwa kutibia maradhi mbalimbali, na katika tamasha hili kuna mambo mengi tumejifunza. Kuna waganga wengi ambao wamekuja hapa, tumebadilishana uzoefu. Kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavijua, wao hawavijui, ama wao wanavijua, sisi hatuvijui. Ina maana kupitia uzoefu wa kila mmoja tumeweza kubadilishana idea, tumeongeza wigo, tumeongeza kufahamiana na kadhalika. Tamasha ni zuri kwa sababu muitikio wa watu ni wengi, watu wanaendelea kujisajili kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma, ila pia kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kujifunza na pia na kupata huduma.
Kwa jina naitwa Sharifu Omari Makoli, ni naibu katibu CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Hapa tupo katika kongamano la waganga mahusiano katika jamii. Kongamano hili ni kuhamasisha waganga wa tiba asili chama cha CHAWATIATA wasijihusishe na masuala mbalimbali ya uhalifu katika jamii. Mfano, saizi tuko katika masuala ya uchaguzi, wasijihusishe katika mambo ya upigaji ramli, chonganishi, uchunaji wa ngozi. Pia tunawasa wananchi na waganga wajitokeze, wanahusika na masuala ya tiba, wajitokeze kwa wingi kuja kusajili vibali vyao, kwa sababu hii ni fursa. Tofauti na hapo, bei ya vibali itapanda. Maonyesho ni mazuri kwa sababu wananchi wa Buchosa walizoea kusikia fisi, fisi wa mazingira, lakini fisi aliyopo hapa ni fisi anayeonekana live wazi kabisa bila chenga. Kuna simba ambaye watu wanamuona kwenye TV, kwenye simu, lakini hapa anaonekana live. Tuna nyoka chatu mwenye uwezo wa kumeza mbuzi mzima, yupo anaonekana. Tuna farasi mwenye uwezo wa kukimbia kwa haraka sana, spidi kali, mita 200 kwa dakika moja.
Kwa majina yangu naitwa Stefano Joakim Lusana, ndiye katibu mwenezi wa chama cha waganga na wakunga wa tiba asili CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Lakini tuko hapa ndugu wa Tanzania wote mnaosikiliza klipu hii, tuko hapa kwa madhumuni na malengo matatu tu. Cha kwanza, tumeleta fursa kwa watu wa halmashauri ya Buchosa. Tumeleta na kongamano hili la mahusiano ya waganga wa tiba asili. Lakini fursa ya kwanza kabisa kwa waganga wa tiba asili ni kuhusu usajili. Wasajili wapo na ikiwezekana na leseni watazipata kabla ya wiki, ndani ya wiki hii watazipata leseni. Kwa hiyo tuwaalike Watanzania wote walioko nje ya halmashauri ya Buchosa, mkoa wa Mwanza na mikoa jirani. Tunao watu kutoka Mbeya wamekuja kusajili, tunao watu kutoka Geita wamekuja kusajili, tunao watu kutoka Katavi wamekuja kusajili, tunao watu wa halmashauri ya Misungwi wamekuja kusajili.